Powdered milk, kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu, advantage yake ni nini? Sisi maziwa yetu mengi yanapotea. Sasa powder milk inahitaji maziwa mengi mno. Kwa hivyo huyu atakuwa na kazi ya kupuli yale yote ambayo yalikuwa yakipotea, kwa sababu kile kiwanda kinahitaji angalau lita 100,000. Kwa hivyo tunakuwa tutahakikisha kwa siku moja. Kwa hiyo tutahakikisha kuwa yote yanayopotea yanapatikana, na hii itatusaidia sana katika kupunguza uagizaji wa maziwa ya unga kwa sababu tayari mwenzetu ameshatuonesha hiyo fursa na inawezekana pia kuyapeleka hata kwa wengine watakaokuwa wanahitaji, maanake tunaweza tuka export.
Kwa mara ya mwisho tulipokuwa Iringa ulizungumzia changamoto ya uzalishaji wa maziwa. Ingawa ng'ombe wengi sana Tanzania kuliko nchi zote jirani, lakini uzalishaji wa maziwa uko chini sana, na uliomba serikali kuifikia hatua kutoka level ile kwenda level ambayo angalau sasa mnakuwa mnapata bidhaa hii kwa urahisi.
Kwa kweli wizara imetupa ushirikiano. Ushirikiano wa kwanza tozo wa shilingi 1,000 kwa maziwa ya nje ili tuwasafishie soko, lakini la pili kutuunganisha na TADB ambao wafugaji walioko baadhi ya maeneo wameweza kukopeshwa na TADB kuleta ng'ombe bora. Kwa mfano baadhi ya wafugaji wadogo wameweza kupata kuleta pure breed kutoka South Africa. Lakini pili, kuwepo na dawati la sekta binafsi katika Wizara ya Mifugo kuweza kufikisha malalamiko yetu kwamba kuwa na lile dawati la sekta binafsi limeweza kutushirikiza. Moja ya changamoto ni informal markets. Tanzania tuna asilimia 95 ni informal market, maziwa yanauzwa mtaani. Ndio.
Dada Salama na Bwana JOT, wenyewe ni mabalozi, mnatangaza bidhaa hii. Je, uzalishaji na ulaji unaenda sambamba? Kwa kazi mlioifanya ya kutangaza product hii kwa wateja, naona inakwenda sambamba?
Hizo za juu nishapiga sana.
Ndio.
Nataka tupate moja ya hivi.
Ni katika maziwa ambayo yanajulikana Tanzania, nadhani ASAS ni maziwa. Kwa hiyo yako sokoni na yanaenda sana, yanajulikana sana. Hata nyumbani yamekuwa kwa kwetu sote hapa hayakosekani sana sana kwa watoto. Mtindi ni kitu ambacho kinapendwa sana, na sasa tuna package yetu mpya ambayo ndio inaingia mtaani na nyingi kabisa. So tunaenda vizuri.
Nilikuwa namsikia JOTI siku moja anasema maziwa anamfanya maziwa mpaka uende hospitali.
Watu wengi mpaka wauwe kuambiwa na daktari, lakini.
Haya, wito wenu ni nini kama balozi?
Sisi kama balozi ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba wadau au wale ambao wanajua wanakohali nini maana ya maziwa ya ASAS ni wajibu wao kutumia kwa sababu tupo kwa ajili yao. Na kama utagundua kuna package zingine hapa zipo inaitwa kiduchu, zile huwa zinapendwa sana na zinaondoka sana mtaani. Kwa hiyo kuna muda mimi nikifika huko nyumbani zimeisha, kwa hiyo inabidi tuendelee kuzalisha tena. Kwa hiyo watu wanakula maziwa. Ingawa tunajua kina mama maziwa wanayo, wanakula.
Labda kwa ruhusa yako Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunapendekeza sisi serikali kutumia maziwa yaliyosindikwa kuliko maziwa ambayo yanapatikana mitaani. Kwa hiyo wizara, Mheshimiwa Waziri anatusaidia, Mheshimiwa Rais anatusaidia kuwa na yaliyopita katika vituo rasmi.
Labda
Ndio, na ndio maana hata asubuhi tumesema tunaendelea kuwekeza katika vituo vya kukusanyia maziwa nchini ambayo ilikuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo tunaendelea kuviongeza kutatua changamoto ya upatikanaji wa maziwa.
Ndio,
Ndio.
pale Nsimbo.
Tufungulia kile kiwanda na tunaweka kituo pale, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tunaanza kujenga mwaka ujao wa fedha kwenye bajeti inayofuata.
Ipo.
Ndio.
Jambo kubwa ambalo sasa kabla pia hata kampuni hasa na maziwa tunakuta watu wanakaa barabarani zile ndoo hawana mayai maalum, amekaa nayo muda gani, hana uhakika, yeye anakuta kwenye paka. Kumbe kuna hayo maziwa ambayo hayana muda wa kuwatunza. Kwa kituo kingine serikali kwa upande wetu kufanya ni kuwawezesha ukusanyaji wa viwanda wa
Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna umuhimu Wizara ya Afya kushirikiana na Wizara ya Mifugo. Tuna changamoto ya tuberculosis na TB. So kucheki wizara hizi kwa kushirikiana kwa ajili ya walaji wenyewe. Kwa mfano kuna kesi moja nimeona kuna watu, mama mmoja amepoteza mimba kutokana na ugonjwa wa tuberculosis, alikunywa maziwa ambayo hayajawa processed. So, yes. So kuna vitu, kwa mfano maziwa yenye antibiotic, hapa kuna vipimo kutokana na muda. Watu wanakunywa maziwa, anajua maziwa ni kuchemsha tu, lakini maziwa
Hii anayoisema Mheshimiwa Waziri Mkuu Kuna ugonjwa unaitwa brucellosis. Brucellosis ni ugonjwa wa kutupa mimba. Huu unatoka kwa ng'ombe unahamia hata kwa mama nyumbani, na maeneo ya wafugaji huu upo kwa mapana sana, na pia unaambukizwa kwa kutumia maziwa haya haya. Wakikamua asubuhi, wakiwa wanakunywa, mama mjamzito akiwa nayo ujauzito unaondoka. Kwa hivyo ndio hii anasema hizi elimu za afya ni muhimu sana watu wajue, kwa sababu bila hivyo maana yake watu bila kujua, hata hawezi kujua kwamba ni kitu gani kimetokea, anakunywa maziwa, kumbe yule ng'ombe amechukua ule ugonjwa anao, wanakamua yale maziwa anakunywa, then mtoto amepotea.
ASAS, nashukuru sana kampuni yako. Tunatambua kazi kubwa unayofanya kwenye sekta ya mifugo na maziwa. Product nyingi tunazipata kupitia kampuni yako. Kwa kuwa na mabalozi ambao wanatangaza ASAS kwa ubora wake. Sisi tunakutakia mafanikio mema kwenye kazi yako.
Sasa nafikiri
Kati ya jambo kubwa ambalo umelifanya, kuchagua mabalozi weledi.
tungeweza kukupatia basi moja product zetu.
Iwe ni kumbukumbu kwangu.
Pelekea nyumbani.